Hazina, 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 hazina.
Ah!
Umenichezea mimi au mimi nimekuchezea wewe?
Tumechezeana.
Mama kufa. Niache.
Mama.
Oe! Hivi wewe rafiki yako Roda unamuelewa hivi?
Wala sisi hayo mambo hatuna, na wala Wanjili pia hayo mambo pia hana.
Hamna, hajantuma Matupele. Basi mimi naenda.
Wewe kazi yako kuna gadanga tu, unadangadanga tu. Haufanyi kazi yoyote, kazi ya kula tu na kulala basi. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Lakini baba, ona mikono yangu. Hata kulima siwezi. Mimi naweza kula tu hapa.
Vipi unajua unanitisha mshikaji wangu wewe?
Inabidi kesho Mungu akipenda tuamke salama twende, lakini hatutoenda na defender.
Okay, tutatumia basi.
Umbea gani huo ambao unauzungumzia hapa?
Hazina, hazina ndo urithi wetu. Hazina, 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 hazina.
Ah!
Mama Atupele,
Niambie Roda.
unajua kabisa mimi vile ninavyokupenda wewe na familia yako.
Swadakta, najua unanipenda sana mdogo wangu.
Na najua mara nyingi sana wewe unakuja kwangu kwa ajili ya nikupe ushauri kama mdogo wako. Sasa basi mimi nataka tuzungumzie jambo fulani au nikupe ushauri. Kuna kitu nataka nikushauri lakini sitegemei ukasirike.
Ni pia ni kutokana na ushauri wenyewe. Ukiwa ushauri ambao sio mzuri sana, naweza nikakupinga.
Nimekuja hapa na vitu hivi. Cha kwanza dada, nimekuja hapa kukuelekeza namna ambavyo unamlea mtoto wako Atupele. Dada, Atupele unamharibu. Yale malezi unaomlea Atupele, hawezi kuishi na mtu. Unamfanya yule mtoto aje kuwa mzigo endapo Mungu ataamua kukuchukua, sababu hatujui hatima yetu. Dadangu, hebu mpeleke mtoto shule. Mimi najua unampenda mtoto wako, unampenda sana tu, lakini upendo wako hauna faida, una hasara.
Yaani Roda, ukitaja shule, yaani mimi ndio unanivuruga kabisa. Yaani ninaposikia hiyo shule na walimu wake, nasikia hadi kichefuchefu mimi.
Dada, kichefuchefu tena kuhusu shule?
Ndio, afu unasema nimpeleke Atupele shule.
Nisikilize dadangu, sichoki kukuelimisha. Dunia yetu ya sasa hivi bila elimu dada hakuna. Na kama wazazi wote wangekuwa kama wewe, tusingekuwa na wabunge, tusingekuwa na marais, mawaziri, hata viongozi wa ngazi za chini. Ili tuweze kupata watu ni lazima watu wasome. Hebu fikiria sasa hivi haya maisha unaoishi wewe ni kwa sababu wenzako walisomesha watoto. Sawa dada?
Roda, hivi unajua kwa nini sitaki kumpeleka mtoto shule? Yaani huko shule huko wanachapa watoto, wananyanyasa, wanavuta mashavu. Hicho ndio kinachonifanya mimi simpeleke Atupele shule. Na pia wewe mwenyewe unajua mtoto wangu ni mmoja tu. Afu leo nimpeleke shule. Afu wewe leo unakuja kunishauri nimpeleke Atupele shule? Hapana.
Dada nisikilize. Nisikilize kwa makini. Kwanza elimu haina mwisho. Usimuonee aibu, inaweza kuwa unamuonea aibu sababu ni mkubwa. Elimu za watu wazima zipo. Sawa dada? Mpeleke mtoto shule. Mpeleke mtoto shule, umpanue akili zake na mawazo yake. Hii dunia hii bila elimu hakuna. Ya pili, mfanye mtoto wako aweze kuishi na watu wote. La sivyo ataishi na wewe. Wewe utaishi milele.
Kwani wewe hapo ulipo pia utaishi milele? Si wote hatutaishi milele.
Ukifa dada, mtoto wako atakuwa mzigo kwa watu. Hakuna mtu anaweza kuishi na mtoto kama wa kwako.
Yaani hilo unaloliongea sijawahi kumpiga Atupele wala kumtia hata kucha kwenye mwili wake. Na hilo ndio tunalofanya tunagombana na baba Atupele.
Kutwa kumpiga mtoto na kumkaripia.
Basi.
Kwa hilo sitoweza kukufuata wewe hata siku moja.
Basi. Mimi utachagua unisikilize ili mtoto wako aishi maisha mazuri, au uendelee na akili zako zilizodumaa hizo mtoto wako aharibikiwe. Ila kumbuka kuna kesho. Kwa heri. Ndugu zangu, wazee mbona makauzu hivyo?
Mwenyekiti, mbona hata kikao chenyewe cha kina hata dua jamani, tunafungua tu.
Tunaweza kusalimiana au dua linaanza bila salamu?
Haya, tuendelee.
Habari zenu ndugu zangu.
Salama.
Wazima? Wangu umepoa.
Kawaida tu.
Wewe. Sasa sikilizeni ndugu zangu, tunaanza kwa dua, tunaanza kwa vichambo, tunaanza kwa nini?
Wewe fungua kikao, kazi iendelee.
Dua sisi tushapiga tulipotoka nyumbani kwetu.
Haya. Mimi kilichonifanya tuitane hapa ni jambo hili. Kama ilivyo ada, ndugu yangu, unajua jana nilikudokeza taratibu wetu wa kuchangiana kila shughuli, nafikiri unaendelea. Ndugu yetu ana shughuli mwezi ujao, kalileta kwetu kwa sababu si ndio watu wa amsha hapa mtaani. Kijiji kizima kinatujua si ndio watu wa amsha. Na mimi alivyoniletea nikaona na timu yangu nikaona niwaite ndugu zangu tuyapange tuyajenge mambo ya timbwilike.
Sawa, hatujakataa. Shughuli hiyo mbele yetu na ndio tunayo na ndio jambo letu, si ndio? Ila ndugu yangu, kwa sasa hivi hali yetu sisi nini ngumu, hali mbaya, hali tete. Cha kufanya tu sisi wengine labda tutoe hela za vijola, tununue vijola, alafu sasa hela kwenda kutuchangia huko tutoe kwenye nini, kwenye mfuko wetu, au nasemaje ndugu yangu?
Ndio maana yake, kwa sababu kuna hela ambazo sisi tunazichanga kwenye mkoba wetu, si ndio? Zitolewe zile, zikopeshwe, mambo mengine yafanye.
Ndugu yangu sikiliza, mwezi mmoja toka lini sisi tukatoa hela kwenye mfuko wa akiba? Jambo mwezi mmoja tunachanga 5,000 10,000 itakushinda. Dharura kwa ajili ya misiba.
Mimi sijaelewa jamani. Kwani baada ya mwenyekiti kupokea taarifa za shughuli ya ndugu yetu, kama ni mwezi mzima, lakini kuna utaratibu jamani.
Nashangaa.
Utaratibu si kuchangia na shoga yangu nisaidie. Utaratibu wetu ukoje?
Yaani kikubwa hapa daftari. Itembezwe daftari, itoke michango. Kwenye michango hiyo hiyo tutajua nusu tumpe mwenzetu, nusu ifanyike ya chakula, nusu ifanyike ya vijola. Au nyinyi mnasemaje?
Wewe una akili. Na ndio utaratibu wetu.
Jamani, mimi sijakataa. Najua kama kuna sare, maana sisi wana kikundi tukienda pale tuna sare yetu, ili mradi tujulikane. Vile vile tuna kitu chochote mkononi. Lakini sasa kwenye mwezi mmoja huo kutafuta hiyo hela mwenzangu ngumu. Labda sasa sisi tu tununue vijola, hela kwenda kumpa mwenzetu tuchukue kwenye mfuko wa akiba.
Unajua nyewe, ngoja nikwambie hivi. Hebu tutumie tu busara za kawaida. Mbona siku zote miaka yote mwaka juzi sio hatukuchanga?
Umechanga.
Tunapeana mwezi mgapi? Si mwezi mmoja. Unatoaje hela akiba? Akitokea mtu akafiwa.
Ndugu, siku hazifanani mwenzangu. Mimi kama mimi hapa hali yangu, mimi uwezo wangu, mimi naongelea kwa mimi binafsi. Uwezo wangu mimi ndio huo wa kupata tu hela kijola.
Sio wewe tu uwezo wako. Dola wewe kila kifikaga hiki kipindi hiki cha kutoa hela mfuko wa nini unakuwaga mkali kwa nini? Au hizo hela hazipo?
Kwa mimi nimekula hela zenu sio?
Maji ami.
Mimi nimekula. Mwanangu mimi nimekula.
Mimi ushahidi sina.
Mwenyekiti, mbona mkali sana?
Na hela zipo au umekula?
Kwenye kipengele cha hela tu mkali kama nini?
Hebu subirini kwanza.
Kwa mimi nimekula hela zenu.
Mwenyekiti, mbona umekuwa mkali kiasi hicho? Ghafla tu. Hebu kumbuka wakati tu unafungua kikao hichi ulikuwa mpole, tena ulikuwa na sauti nzuri ya nyororo ya kutuhamasisha sisi wana kikundi. Ghafla tu unapayuka kiasi hicho, kulikoni?
Jana tumeongea vizuri, tumeelewana shoga yangu. Nisikilizeni. Sisi kijiji kizima kinatuamini. Kwa hapa mmekuja yani kwa ajili ya kunisuta, kunizalilisha au tumekuja kufanya amsha yetu?
Tumefanya amshamsha yetu lakini sasa hivi hela ngumu.
Na
Jamani, tukiachana mambo ya shughuli na wale wanaodaiwa wale, unakumbuka unadaiwa eh?
Ndio nini?
Unadaiwa nini? Si umekopa wewe hela kwenye kikundi.
Somo mimi nadaiwa.
Na wewe somo mnadaiwa. Msiletea babaifu.
Somo mimi nadaiwa.
Ijumaa tunataka mizigo yetu iwepo au vipi shoga yangu?
Hatujai kudai chetu sisi hata siku moja.
Ndio hiyo hela
Hatujasema tunaumwa shingo wala nini.
Jamani, tunaamsha shughuli hatuamshi.
Shughuli ipo pale pale na majani mnipe.
Shughuli tunayo tuna.
Shughuli ipo na hela zetu tunazitaka.
Tukahamasishe. Tukahamasishe wewe nawe.
Kwani hichi kikao tulianza kwa dua, kuondoka ndio hivyo tena.
Mimi nimewaita hapa tukahamasishe sherehe jamani.
Mimi sijaelewa jamani.
Fanya hivyo.
Tupite kijiji wote kwa mweka hazina kwa kuonyesha mchango.
Kwa hiyo na wewe unafuata wale.
Mchango. Utahamasisha wewe. Na wewe
Mimi mwenzio sipo pamoja na Roda.
Sasa ngoja nikwambie, hapa wamewahi tu kuinuka. Mimi nilikuwa na mada moja tu, ulipomchokonoa wewe huyu mwenyekiti ndipo nilipopata majibu. Muda ule alivyoongea kwa ukali, kumbe anajua nini kilichopo ndani.
Na hapa tunaongea peke yetu, wale hawapo. Wale pale ndio vipashikuna. Roda jirekebishe.
Hey, kibishinisho yangu. Jana tumeongea vizuri. Ukaniambia hatutazalishana. Kwani nyinyi hamjui? Kwani ukiwa na shida sikupagi 10,000 20,000?
Sawa, ile hela ipo haipo.
Na wewe bibi wewe, siku ile umekuja mwanao anaumwa, sikupa hela.
Dada, lakini wewe ndio unaonekana unakula zaidi. Mwenyekiti kula kwa kupuliza. Oh, jamani,
Basi sikilizeni shoga
Haya basi
mimi
zangu, kabla ya yote mtanisaidia kuhamasisha eti.
imeisha.
Somoe. Nafikiri ndio uko naye karibu huyu hapa.
Sasa umeupata una hiari yako kuuzika au kufikisha.
Kwa hiyo unaweza ukamsaidia tena kumshauri mambo mengine.
Kwa mama leo umeamua kuja kupumzikia huku.
Nimeamua kuja kupumzikia huku, makelele sitaki. Maana nikinunua mikeka kutwa mnaichana kutwa. Kaona shida ya nini? Nije nijikalie zangu hapa. Kila mtu atakayetaka kupumzika nje atakuwa anajua nakaaje.
Lakini mama, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho? Atupele ushaanza na wewe. Unataka uniweka roho juu juu mimi mama yako?
Ni hivi. Unajua hapa kijijini kote mimi wananisema vibaya. Kila ninayekutana naye ananiambia, wewe Atupele, kwa nini mamako hajakupeleka shule na babako? Kwa nini hujaingia darasani kusoma? Yaani sasa vile vitu wanavyoniambia kuhusu swala la kusoma mimi shule vinaniuma mama. Yaani natamani kama hivi leo hivi mnipeleke shule niamini nikasome.
Atupele. Kumbe mwanangu wewe unaumia kusemwa pa kijijini vibaya. Hicho tu?
Ndiyo mama.
Hivi Atupele, wewe hao wanaokuambia oh hujasoma, mama yako akupeleki shule, uende hata darasani, sijui nini, wewe unashindwa kuwajibu wanangu, mwanangu. Waambie hivi. Kwani nyinyi pia si mna watoto? Hao watoto wenu wapelekeni shule. Wewe unaogopa kuambia?
Lakini lisemwalo lipo. Kwa nini mimi nisipelekwe shule na watoto wenzangu wote hapa kijijini wameenda shule? Wanajua kusoma sasa hivi, wanaandika barua. Na mimi ndo natamani hivyo tu, nijue tu kuandika ile barua. Basi hapo na mimi nitaonekana nimesoma.
Hiyo barua unataka kuiandika kupeleka kwa mkwe wangu, wewe ndio umpose, au hiyo barua unataka uandikia nini mpaka utake kujua kuandika hiyo barua?
Mama.
Odi. Wenyewe odi humu. We Roda. Roda. Haki ya Mungu. Hivi unisikie humo ndani? Roda. Roda. We Roda. Roda. Hivi unakuwa umenisikia au unaongea na mtu ambaye hayupo humu ndani? Roda. Roda. Amesikia nakuja leo ndio maana kaamua kunichunia, yupo ndani kimya. Sasa kama yumo ndani umo kaamua kukaa kimya, asiniitikie ujio wa mimi mama Atupele, na anajua labda kwamba nimekuja kwa sababu kaamua kunifuata mwenyewe kuja kunitibua. Kazi yake yeye, na ningemkuta hapa nyumbani.
Maana kila siku neno moja tu mdomoni, Atupele, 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 Atupele. Hapa kijijini yani wameshaona neno ni Atupele, wakikaa Atupele, kumwongelea Atupele.